Mtazamaji, je, kupiga nyumba deki, kupika, kufua nguo kunapaswa kuzingatiwa kuwa mchango wa mwanamke katika ndoa? Ndiyo hoja iliyotifua kivumbi leo bungeni pale wabunge walipojadili marekebisho katika mswada kuhusu mali katika ndoa. Hapa ilijadiliwa kuhusu iwapo ni haki kwa mali inayopatikana katika ndoa kugawanywa nusu binusu. Wabunge wanawake walijitetea kuwa japo mwanamke hachangii pakubwa katika ndoa kwa upande wa mali, yeye pia hutekeleza majukumu muhimu katika ndoa. Marekebisho haya yaliwasilishwa bungeni na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu sheria.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu sheria Samuel Chepkonga ndiye aliyewasilisha bungeni marekebisho katika mswada kuhusu ugavi wa mali katika ndoa. Mojawapo wa vipengee vilivyovutia mseto wa hisia ni kuhusiana na ugavi wa mali inayopatikana katika ndoa, hasa pale wanandoa wanapotengana. Kipengee cha 7 cha mswada huu kinasema mali inapaswa kugawa nusu bin nusu bila kuzingatia mchango wa mmoja kati ya wanandoa katika kupata mali hiyo.
Before you marry, you have to pay a lot of dowry to this lady. You pay dearly, you pay 100 camels, you pay 1,000 cows. Now, after paying all this, the little you remain with, yeah, do you share equally again?
When you marry a lady, most of us, you marry actually when you are slightly older than your wife. And during that period, a man has made these a few coins, bought some property here and there. So the issue of 50-50 is never applicable, at least in the African context.
Bunge likagawanyika mara mbili kuhusu hoja hii. Vita vya kupimana nguvu vikawa baina ya wanawake na wanaume. Kilichowakera wanaume ni ile dhana kuwa kipengee hiki huenda kikageuza maana ya ndoa na kufanya wanawake wengi kutaka kuolewa kwa lengo la kupata mali tu.
It is a winner takes it all. It is not a 50-50%. It is not a win-win situation.
Mwanamke akiolewa pengine huweza akawa hana kazi, lakini mfahamu kwamba hata kule kwake kufagia asubuhi, kumchemshia bwana maji, that is also a contribution. Kwa hivyo ana haki ya watu na mengineo mengi. Kwa hivyo ana haki ya kuwa aweze kupata equal share.
Whether the woman has contributed or not, she has fed the man, she has cleaned the man, she has taken care of the family, she is entitled to 50%.
But it should be shared depending the contribution each person has made for that cake to be baked.
As many as are of that opinion say aye. As many as are of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Haya ukawadia wakati wa kupiga kura na upande wa wanaume kuibuka washindi. Lakini hilo pia halikutuliza joto la kivumbi hiki.
But I also will be urging that the women of Kenya do consider freezing conjugal rights for quite a number of days.
If you don't want what I'm saying, you can also oppose. It's not a must.
Hoja nyingine iliyojadiliwa ni kuhusu iwapo au la mali iliyopatikana kabla ya ndoa itazingatiwa kuwa mali ya wanandoa na iwapo mali hiyo pia itajumuishwa wakati wa ugavi wa mali. Kivumbi bado kinaendelea. Zubeida Koome, KTN Leo.
Mashirima, unajua swala hili linakuhusu wewe zaidi. Unaona upande wa wanaume tulishinda bungeni. Tupe kauli.